Ujambo watazamaji wetu wa The JoFa Media mahali popote unakotusikiliza, tunakukaribisha kwa matangazo yetu ya muda huu ambao tunakuletea habari zinazojiri huku na kule, haswa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni The JoFa Media na mimi ninayekukaribisha studioni niite Molelwa Msekedide, naiwatakieni nyote usikivu mwema. Ninachowaandalia leo, bila shaka, kabla tuendelee, naomba uanze kwanza kutoa mchango wako ambao ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine, ili usiwe mwenye kupitwa na habari zetu zilizo moto moto, haswa habari za kweli na uhakika. Katika yale tuliyokuandalia leo, tuanze habari zetu na kukubaliwa kwa Moise Katumbi Chapwe kuwa mgombea kiti cha urais kwenye uchaguzi unaopangwa kufanyika tarehe Disemba 20 mwaka huu wa 2023. Bila shaka, kama ilivyosubiriwa na wananchi wengi, macho masikio yakiwa yenye kuelekezwa mjini Kinshasa, haswa wale wafuasi pia wanamemba wa chama cha Ensemble pour la République, inayomaanisha wote kwa ajili ya jamhuri. Hatimaye mahakama ya kikatiba imetoa uamuzi kuhusu hatima yake Bwana Moise Katumbi Chapwe. Tuhuma na mashtaka yote yaliyotolewa dhidi ya mwanasiasa huyo yalilambulia patupu kupitia uamuzi uliochukuliwa na mahakama ya kikatiba iliyopokea mashtaka ya mgombea mwingine Noel Tshiani, aliyekuwa akisisitiza kuwa Moise Katumbi astahili kugombea au kuwania kiti cha urais nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu yeye si Mkongomani. Lakini baada ya uchambuzi na uchunguzi wa mambo, licha ya kuwa mashtaka hayo yaliweza kupokelewa, lakini ilionekana yasiyokuwa na msingi wowote ule. Nayo mahakama ya kikatiba yakaamua kwamba Moise Katumbi anastahili kuwania kiti cha rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivi kuendelea na mchakato wake wa uchaguzi akiwa ni namba 3 kwenye orodha ya Tume Huru ya Uchaguzi nchini, CENI kwa ufupi. Mara uamuzi huo ulipotolewa, ilikuwa ni furaha kubwa miongoni mwa wanamemba wanaomuunga mkono mpinzani huyo nchini aliyekuwa gavana wa zamani wa mkoa wa Katanga. Tukumbushe hapa kuwa Daniel Tshiani, ambaye ndiye alimwandama Moise Katumbi, alikuwa akisisitiza kusema Moise Katumbi ana uraia zaidi ya moja, naye alikuwa akisafiri kwenye nchi za kigeni akiwa na pasipoti ya kigeni, wakati pasipoti yake ya Kikongomani ilipozuiliwa mnamo mwaka wa 2017. Mashtaka yaliyomkabili Moise Katumbi Chapwe, licha ya kuwa yaliweza kupokelewa kama nilivyotangulia kusema, bila shaka ushuhuda wowote ule haukuonekana. Basi uamuzi huo wa mahakama ya kikatiba umewafurahisha watu wengi walio karibu na chairman huyo. Kwingineko, wale waliomtaka kumuona ameondolewa wakiwa wenye kusikitika, kama vile wasemavyo wahenga, furaha ya wamoja ni mateso kwa wengine. Tutokapo na habari hizo za taifa zinazozungumzia kuhusu kupokelewa kwa mgombea kiti Moise Katumbi na kuruhusiwa na mahakama ya kikatiba kuendelea na mchakato wake wa uchaguzi akiwa na haki yake kama vile Mkongomani, basi tujielekeze katika maeneo ya mashariki mwa Kongo, haswa kwenye mji wa Bukavu. Mitaa ya Bukavu imekuwa bila watu tangu asubuhi ya Jumatatu hii ya Oktoba 30 mwaka wa 2023. Hakuna taksi yoyote ile basi iliyoonekana kwenye nafasi kuu za usafiri wa umma. Madereva wa teksi wanaomba kupunguza kwa bei ya mafuta kwenye pampu. Natasha Mingu Andrea toka Bukavu anatujia na maelezo zaidi.
Ni kama matembezi ya lazima kiafya yanayohitajika kwa wakaazi wa Bukavu wanaotoka kwenda kwenye kazi zao za kila siku. Kutoka nafasi ya Uhuru, Bagira, Major Vangu, Place de la Paix, Feu Rouge hadi Labote, hapakuwa basi ama teksi ya kusafirisha abiria. Madereva wa teksi wanakosoa ongezeko kubwa la lita moja ya mafuta kwenye pampu iliyopanda hadi faranga za Kongo 3800 na wengine 4000, hii kulinganishwa na bei ya safari ya kawaida kama ilivyopangwa na ukumbi wa jiji. Kwa madereva hawa wa teksi na mabasi wanafanya kazi kwa hasara kubwa ya hali hii ambayo haiwaruhusu kujibu mahitaji yao. Mmoja wao upande wa Feu Rouge katika mahojiano nasi, ambaye hakupenda jina lake liweze kutajwa, alisema.
Journée ya leo sitaki, hatupendi tutumike en général shi ba taximen juu bei ya carburant iko cher, iko cher, tandis que ilikuwa mu 3500, wale baki hata ku 3000 francs, kisha tuangalie tunaweza circuler. Tuko nalipisha taxi mutu moya 1500 na wanakatala batazilipa. Au moins carburant ishushe bei, turudie kwa ile prix ya 1000 francs ilikuwa zamani, na shia tukufurahie activité ya 1500, 1500 kulipisha mutu, au moins irudie ku prix ya ile 1000 francs. Sa vile nani 1 litre ya carburant inaweza rudia ku 3000 francs. Kinyume ya kutumika, c'est-à-dire bo tunaweza penda tutumike, lakini prix ya carburant kwanza njo objectif, njo à la base ya vitu yote. Hata mamagasin unaona datiko na nafunga mamagasin za mingi zinafunga juu ile transport ndio inakuwa inasaidia population, inasaidia hata na bacommerçants, batoto kwenda kwa masomo problème, batoto kutoka kwa masomo problème.
Ikumbukwe kuwa hatua hii inajiri baada ya kutatizika sana kwa usafiri wa umma hapa Bukavu iliyosababishwa na mgomo mkavu wa wahuduma kunako station za mafuta ambao wanapinga ongezeko la ushuru wa kiasi. Siku hii isiyo na teksi wala basi imeonekana kuonesha mafanikio yake kama walivyosema wanamemba wa moja wa asasi za kiraia.
Na ni kufikia hapo sina cha ziada. Mimi ni Mmolelwa Msekedide na hii ni The JoFa Media. Hadi tutakapokutana tena hewani, lakini na kuomba usibanduke kabla haujatoa mchango wako ambao ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine, ili usipitwe na mambo haswa, usiwe mwenye kukosa habari zetu zenye uhakika kutoka The JoFa Media. Hadi hapo tutakapokutana kwa mara nyingine tena hewani, na wahaga nikisema kwaherini.